Waheshimiwa wabunge, kuna suala moja hapa ambalo limejitokeza kutoka kwenye gazeti la Raia Mwema. Nalazimika kusema hapa kwa sababu hili gazeti limesomwa siku nzima ya leo na limetoa habari ambazo ni za upotoshaji. Upotoshaji kwa maana ya kilichoandikwa sicho ambacho bunge imepitisha. Na kwa hivyo hakuna namna nyingine zaidi ya kusema ni upotoshaji. Kwa hiyo wao wameandika muswada wa kuwapa nguvu polisi wapita. Maandishi makubwa kabisa yako mbele hapa. Alafu habari iko ukurasa wa 4. Inasema, sasa sitasoma kwa sababu ni habari ndefu kidogo. Wameandika yani kama uchambuzi ukurasa mzima. Wanaeleza namna ambavyo bunge limepitisha hiyo sheria na mambo ambayo yanaweza kutokea hapo, kwa maana ya wao wamekwenda moja kwa moja kwenye kifungu kile cha 47A ambacho jana hapa tuliambiwa na kamati yetu ya Katiba na Sheria namna walivyoupitia ule mswada na namna ambavyo waliafikiana na serikali kwamba kifungu kile kisiwepo, na katika marekebisho ambayo mwanasheria mkuu wa serikali aliyaleta hapa bungeni ya kurekebisha mswada ule uliokuwa umeleta mara ya kwanza, ulionesha kwamba kifungu kile kimefutwa, na ndicho ambacho bunge hili yale ndiyo maamuzi kwamba kifungu kile hakipo tena. Sasa gazeti hili ni la leo, sio la jana, kwa sababu ingekuwa jana tungesema labda walikuwa wanajaribu kuwaza mbele kwamba nini kinaweza kutokea. Sasa gazeti ni la leo na wanasema maoni, wamekosea kidogo, baada ya kusema maoni yetu polisi awajibike akivunja sheria, wanasema maoni yatu polisi awajibike akivunja sheria. Sasa nimeona niliseme hili hapa ili wenzetu wa vyombo vya habari, kwa sababu tunashirikiana vizuri, wanapozitafuta taarifa, sisi bunge tuko tayari kabisa kuwapa taarifa ambazo wanazihitaji ili waweze kuzizungumza ama kuzitolea taarifa kwenye vyombo vyao, na hakuna sehemu ambayo pengine walihitaji taarifa alafu hawakupewa. Kwa hiyo gazeti hili la Raia Mwema limefanya upotoshaji, tena upotoshaji mkubwa wa kuonyesha umma kwamba pengine bunge limefanya maamuzi fulani wakati bunge halijafanya maamuzi hayo. Na kama nilivyosema hapa, sheria iliyopitishwa jana na bunge ambayo inasubiri kusainiwa na Mheshimiwa Rais imepita bila kifungu hicho kuwepo. Kwa hivyo niwatoe hofu wananchi, hicho kifungu hakipo. Kwa hivyo gazeti la Raia Mwema limefanya upotoshaji mkubwa. Sasa wao wenyewe watajitafakari nini cha kufanya. Sijataka kusema jambo kuhusu nini kitafuata, lakini wao wenyewe wajitafakari. Na mimi kama nilivyosema, vyombo vya habari, sisi kama taasisi ya bunge tuko tayari kabisa kushirikiana nao kwa taarifa wanazozitaka ili waweze kutusaidia kufikisha kwa umma, kwa sababu sote tunategemeana. Tunatamani bunge taarifa za kazi tunazozifanya ziwafikie wananchi, lakini ziwafikie wananchi kwa namna ambayo ina uhalisia na ina ukweli, kuonesha wabunge wanafanya nini kwa niaba yao. Na baada ya kusema hayo kuhusu